Yes, huu ni ujio maalum ndani ya kikosi cha Young Africans. Huu ni ujio ambao umekuwa ni surprise kwa wachezaji wa Young Africans, namna ambavyo ujio huu ulivyowasili hapa katika kambi hii ya Yanga Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam. Unaona ni jinsi gani ambavyo wachezaji wengi wamekuwa shocked, wameshangazwa. Wachezaji wengi wamekuwa ni kama wako emotionally shocked. They don't know what is happening right now, lakini ni kujuza tu ya kwamba these are blind people, these are blind people and they have come here of course to show their love to Young Africans players, and they have always been doing whatever they can to make sure that they contribute for Young Africans achievement through worship, maybe in one way or another, and they have always been playing for Young Africans to become health better and psychologically, physically and mentally, situationally, conditionally better. Hicho ndicho ambacho wamekuwa wakikifanya always, na ni Pacome Pedro Zouzoua. Of course ni shangwe, vifijo na vigelegele, ni shangwe, vifijo na vigelegele wachezaji wa Young Africans katika hali ambayo of course ni very wondering, katika hali ambayo ni, of course ni excitement ya hali ya juu sana. Watu wana furaha licha ya kwamba ni blind people but they are happy, wana furaha kweli kweli. Kuna kitu cha kujifunza hapa, kuna jambo kubwa sana, kuna kitu kikubwa sana cha kuweza kujifunza hapa, hapana shaka. Ni situation katika maisha, ni hali katika maisha ambazo kimsingi hakuna mtu ambaye anahitaji aidha uzaliwe nacho kilema cha macho au ukipata ukiwa ukubwani, lakini kwa namna yoyote ambavyo inatokea, Mwenyezi Mungu akipanga, there is no way out, binadamu anaweza akapangua. Ni katika hali tu ya kuhakikisha unatakiwa uishi katika hayo mazingira. Naam, ni of course upendo huu, what a love, what a love, ni upendo wa namna gani kwa mashabiki hawa Young Africans ambao hawana uwezo wa kuona, kwa wachezaji wa Young Africans.